Tumeweza kuwa na makusanyo mengi na makusanyo yale yamepelekea kuwa na kiwango kikubwa kwa nchi nzima, halmashauri pekee ambayo inakwenda kutoa zaidi ya bilioni 14.085. Nilikuwa naangalia orodha ya halmashauri nyingine, wako halmashauri nyingine wanaenda kutoa mkopo wa milioni 500. Wako halmashauri nyingine wanaenda kutoa mkopo wa milioni 400. Baada ya kuzuiwa wanakwenda kutoa milioni 400. Lakini sisi wilaya ya Ilala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tunakwenda kutoa kiwango kikubwa sana. Na hiki ambacho mkurugenzi unaenda kufanya na wataalamu, stahiki meya, ni ishara tosha katika mwaka ujao lazima wilaya ya Ilala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, tukawe vinara wa watu wanaopewa mikopo ya 10%. Niungane na mkurugenzi na waliotangulia kusema kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Aliona changamoto za awamu ya kwanza ya utoaji wa mikopo, lakini pia aliona makusanyo madogo, alihamasisha halmashauri nyingi ziongeze makusanyo. Sote ni mashahidi, tumemwona waziri wa TAMISEMI ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Mchengerwa akisisitiza na akishindanisha halmashauri. Ndio mafanikio ambayo tumeyapata sisi kama wilaya ya Ilala. Lakini rais wetu akatengeneza utaratibu mzuri, na mnakumbuka wako watu wengi walikuwa wanasema kwa nini mikopo imechelewa, kwa nini mikopo imechelewa. Leo hii Mheshimiwa Rais ametoa utaratibu mzuri, tumpigie makofi sana. Uwepo wetu sisi ndani ya huu ukumbi ni ishara tosha ya namna Mheshimiwa Rais alivyotoa imani kwa ngazi ya chini ya msingi kwamba ndiyo itakayokwenda kusimamia haki.